Nimejizuia kwa muda mrefu sana, na hii ndio tiketi yenyewe. Alidhani kwamba mimi nitamsamehe kwa kile kitendo alichokifanya, angeniachia mtoto wangu bwana. Jamani,
Hebu mtizame anavyokimbia. Anakimbilia wapi sasa? Mbona anaongea vitu ambavyo hatuvielewi? Au umemwelewa mwenzangu?
wapi? Mi najionea mageni ndugu yangu.
Mage dadangu, naona hapa kuna kitu. Mia mpaka kukimbia hivyo. Alivyolikwida hilo sandarusi lake na kukimbia nalo. Jamani, utasema kama kuna mtu anataka kumkamata. Sidhani kama kuna usalama. Au ndo hekaheka za kukimbilia mjini.
Kwa kweli mimi mwenyewe sielewi, maanake mwenzangu alivyokimbia, unajua sio kawaida kuweza kumwona Mia anakimbia namna hiyo. Hebu tuingie mtaani, labda tunaweza kupata chochote kitu, labda kuna maafa huko yametokea. Ukute dadako kashamkata shingo yule mwenye vinywele utambi. Nakwambia tena, wewe unaona masiara, lakini mwenzangu huyu alikuwa anampenda mwenye vinywele utambi, na ndio maana alienda kumbebea mtoto akamsituni.
Unayoyasema ni kweli, inawezekana kweli kabisa ameleta maafa. Hebu twende mtaani. Sijui nibadilishe nguo kwanza ndo tuende. Maana sijui mama atafanyaje Mungu wangu. Na mama anavyompenda Mia, roho yake yote iko kwa Mia. Yaani hata umwambie kitu mama kwa Mia, hata kama Mia amefanya makosa mangapi, atamsamehe. Lakini sio mimi na wewe ndugu yangu.
Hapa mdogo wangu, tuombe asiwe amemkata kichwa bwana vinywele utambi, eh? Asiwe amemkata kichwa, tuombe Mungu hivyo, maanake mbio zote za nini? Lakini kama angemkata kichwa angekuja na damu. Hana damu, kakwapua tu sandarusi lake, kaondoka na mashuka yule. Hivi unajua lile sandarusi ndio lile ambalo pia tunawekaga mashuka kwenye nguo zake.
Atarudisha hayo mashuka, kwani anaenda kuvaa. Ngoja ndugu yangu mimi nikabadilishe nguo, tuingie mtaani tusake taarifa zilizoko mtaani. Labda tunaweza kuambiwa ni nini amekifanya, au tukaenda kwa ule rafiki yake ule Asha Kibengwela paka mapepe, tukaenda kule akatujulisha nini kimemtokea ndugu yetu, mbona anakimbia vile ama kaweuka.
Afande, katika siku kadhaa zilizopita alikuja mdogo wake nyumbani na kuvamia nyumbani. Sijui kwa nini wanavamia nyumbani kwetu. Leo dada yake amempiga mama yangu, yani kama trekta limempitia. Mama yangu amelala hospitali anapambania uhai wake. Kwa kweli afande, mimi naomba ukawakamate hawa watu, wamekuwa ni hatari sana katika kijiji chetu. Hasa huyu aliyempiga mama yangu anaitwa Mia. Tafadhali afande, mimi nitakupeleka na kukuongoza mpaka kwa mwenyekiti, atakupeleka nyumbani kwao. Kijana, unataka kuniambia tu mtu anaweza akampiga mtu mwingine bila kuwa na makosa yoyote? Hivyo ndivyo unavyotaka kuliambia jeshi la polisi? Tusije tukatoka hapa tunaenda huko, unaenda kutupotezea muda wetu. Sawa. Na huyo mama yako tunaweza pia kumuona ili tukamwoji, kwa sababu sidhani kama hii kesi inaweza kuwa ni kesi ya upande mmoja. Hii ni kesi ambayo inatakiwa pande zote mbili ziweze kusikilizwa ili tuweze kupatia maamuzi sahihi. Ni nini hasa kilikuwa kinaendelea? Na je, kama mama yako labda hicho unachokisema sicho kilichotokea? Tunaweza kwenda hospitali na kumhoji mamangu afande. Yeye anadai kwamba alikuwa anapita njia na alishangaa mtu anamrukia misili ya kifaru, alijua kama ni mnyama, lakini alishangaa baadaye huyo mtu kuendelea kumshambulia. Kwa kweli afande, mamangu ameumia sana na siwezi kuliacha hili likaweza kupita. Nyinyi ni askari, mnalinda watu pamoja na mali zao. Tafadhali ninakuomba ukapate kunisaidia kuweza kuwakamata hawa watu. Ni hatari sana kwetu, hatuwezi kuishi hata kwa amani. Sasa itakubidi ufungue kesi ya madai uweze kuandika kila kitu ambacho unachokijua wewe, alafu utatuachia sisi kama jeshi la polisi kwenda kufanya uchunguzi. Tutakapomaliza uchunguzi wetu ndipo ambapo tutakavyotoa hukumu. Hatuwezi kutoa hukumu tu hivi. Sasa utanipeleka kwa huyo mama yako nikapate kumuona, na pia utanipeleka kwa huyo mwenyekiti ambao unasema anaweza kunipeleka kwa mtuhumiwa nikapate kuongea naye. Na baada ya hapo sasa tutafanya majumuisho ya kila kitu. Tutawaita nyinyi nyote vituoni hapa. Niko na nyinyi afande, nashirikiana na nyinyi mpaka tuweze kuweza kufikia hitimisho la hii vurugu yote hii.
Hujambo binti, baba yako yuko wapi? Huu mguu ni wa baba yako, tafadhali naomba unitie baba yako hapa, nataka nizungumze naye. Si jambo kabisa, naendelea vizuri kama unavyoniona, lakini babangu hapa nyumbani hayupo, babangu ametoka. Ulikuwa unataka kuzungumza nini? Mazungumzo gani hayo ambayo ulikuwa unataka kuzungumza na?
Unaweza kuniambia mimi? Nikaja nikamfikishia ujumbe. Sasa mwambie baba yako, huo mchezo anaonichezea mimi sitaki kabisa kuuona. Nitakuja kumzalilisha katika hiki kijiji. Alikuja katika kioski changu, kioski, akala pale ubwabwa na hakulipa, na bado nilikuwa namdai pesa nyingine. Alinidanganya danganya hapo, akasema kwamba analeta pesa, lakini hakuleta pesa. Mwambie baba yako, ama zangu ama zake. Ule mchele siletewi na ndugu zake, wala sikupewa bure mimi. Nimenunua ule mchele ili niweze kuuza, niweze kuendeleza maisha yangu. Sasa sija kanirudisha nyuma. Mama yangu hapo ushayavagaa, umeshayavagaa. Nikwambie tu kabisa, yule mzee pesa hana, mzee pesa hana hata senti 5 iliyotobolewa. Hapa penyewe anabangaiza, anaangalia nyumba gani inafuka moshi, anaenda anakaa hapo ili aweze kupata chakula. Wewe umempatia chakula, ulifikiri kwamba ana pesa ndani? Hey, mama, mimi na baba yangu tunagombana kila siku kwa sababu ya pesa. Hana chochote, hana senti 5, hana mia mbovu mbona. We mama tu nenda kakae kwa maumivu, na akija usimpe chakula, simpe chakula ili aje auze shamba lingine tuweze kupata pesa ya kula bwana. Binti, unijui vizuri, unijui vizuri, baba yako atatapika punje moja moja ubwabwa aliyokula. Nakwambia na tule tu minofu tuwili nilichompatia atatutapika. Mwambie baba yako nione pesa yangu kesho, la sivyo asubuhi na mapema niko hapa, niko hapa, nitamzalilisha baba yako katika hiki kijiji. Atajuta kuweza kukutana na mimi. Yaani akiniona hivi atasema Julia, najuta. Atapuputisha nguo zake zote, hawezi kunipatia pesa yangu. Sitaki kujua kuhusiana na mashida yenu, hata mimi ninaza kwangu pia. Yaani nimeshajiingiza katika matatizo. Sasa huyo mama alikuwa anapigana na huyo msichana, anapigana naye angemweza. Kaja sasa akalazwa hospitali hapa. Mwanae ana pesa, wanataka watumie pesa zangu. Yaani mimi ndo nimegeuka kitega uchumi na mtaji wa hii familia. Haya maisha haya mimi sitoyaweza. Yaani natafuta pesa kwa shida hivi nakuja kuimalizia pesa kwa mama ambaye alikuwa anataka kupigana ngumi. Alishindwa kukimbia. Mimi nimeshawaambia wakae mbali na wale wasichana. Wale wasichana wanaonekana ni wenye nguvu, mabondia wale wa mtaa. Lakini wao walioni hilo. Sasa sijui. Ngoja aje huyo Marco hapa kutoka huko polisi. Aniambia ana shilingi ngapi. Kwa sababu mimi siwezi kutoa pesa yote hii. Na kwa nini walimleta hospitali hii? So angempeleka hata zile hospitali ambazo ni za bei rahisi.
Damage, nilijua labda Butukwa atakuwa anajua labda rafiki yake kinachomkimbiza ni kitu gani. Lakini inaonekana hata yeye mwenyewe hajui. Yawezekana labda Mia mwenyewe ameamua kwenda mjini, ndio wakati ameona ni sahihi wa kwenda mjini. Sisi tunahangaika tu bure. Na mimi nimeshachoka jamani kutembea. Nimetoka shule huko kwa miguu. Nakuja nyumbani nakutana na mtu amebeba sandarusi anakimbia. Dadangu. Ah, mi naona tu turudi nyumbani bwana. Tumsubiri mama tumwambie mwanae ameondoka na amekwenda mjini kwenda kutafuta maisha.
Basi ndugu wangu, sijui familia ina shida gani. Yaani sijui si tuna laana gani jamani. Mbona tufanikiwi? Mdogo wangu, kila siku ni majanga. Mimi nimetoka kufukuzwa sokoni. Eh? Dada yako huyu kabeba masandarusi anakimbia. Huko mjini anakokimbilia na ndugu. Bora kijijini ana sehemu ya kuweka kichwa. Huko mjini ana ndugu. Au ndo anaenda kulala barabarani. Hey, jamani. Kaenda kuwa omba omba mjini. Sasa atakuwa anakaa kwa nani?
Mimi laana sina. Mimi laana sina ndugu yangu. Labda mnayo nini? Kwa kweli mimi ninachotaka ni kufanikiwa tu. Na mimi ndio nitakayewatoa kwenye umaskini. Ndio mlango wenu wa kupita katika umaskini. Mnabidi mniangalie kwa jicho la karibu. Lakini hata wewe umepambana ulivyoweza kupambana Mage. Eh? Umeipambania ile familia vya kutosha. Na mimi pia nasema asante. Kwa sababu kama sio wewe kunipa vinauli vya shule, wakati mwingine vihela vya kula, dadangu unajitahidi.
Najitahidi wapi mdogo wangu? Hebu angalia maisha yangu wewe. Eh? Hebu angalia maisha yangu mdogo wangu. Yaani sieleweki. Baada ya kutimuliwa sokoni, na mimi naona nitakimbilia huko mjini kama Mia. Sijui pa kulala mi mwenyewe. Lakini itabidi tu niende mjini. Naona kufanikiwa hapa kijijini ni ndoto. Na huyu mwenyekiti ambaye tuliokuwa naye anapopokea rushwa, yani anafanya kitu ambacho anachoambiwa, sio kitu kinachokuja katika akili yake kama kiongozi. Hii ni tatizo mdogo wangu, inabidi nikimbie mazingira.
Ndugu afande, huyu ndiyo mama ambaye anafuga hawa majambazi hapa katika hii nyumba.
Mwenyekiti, nafugaje majambazi? Mimi sikai na majambazi hapa, nakaa na binti zangu watatu.
Mama, unakaa na binti watatu ambao wamegeuka kuwa ni watu tishio katika huu mtaa, na moja ya binti yako amepiga mama mmoja, amempiga mama.
Binti anawezaje kumpiga mama mtu mzima namna ile mpaka amemsambaratisha damu kila kona? Halafu unasema unakaa na mabinti. Hao ni wahalifu. Hakuna binti anaweza kunyanyua ngumi na kupasua eh? Kidogo mpasue mama wa watu jicho. Sasa tungefanya nini sisi? Kulikuwa kuna jicho jingine la spare mtu anaweza kupatiwa. Mama, tumekuja kukushikilia na tutakupeleka kituo cha polisi, ama ututolee huyo binti ambaye anaitwa nani tena? Anaitwa Mia, bwana afande, na huyo msichana ndiye aliyetaka kumpasua yule mama jicho. Kwa hiyo tafadhali tunaomba uweze kutueleza mwanao Mia yuko wapi, kwa sababu tunataka sasa hivi tuende naye kituo cha polisi ili akaeleze mashtaka.
Mia? Mia ametokana wapi na kumpiga mama gani? Mbona wanangu hawako huku nyumbani? Na hilo tukio limetokea saa ngapi? Samahani afande, mimi nachanganyikiwa kwa sababu kwa kweli nilikwenda shambani. Kama unavyojua sisi wamama tulivyo na ekaeka. Niliwaacha wanangu wote wakiwa nyumbani. Mmoja alisema kwamba anakwenda shule, mwingine alikuwa anakwenda sokoni, na huyo mmoja nilimwacha huku nyumbani.
Sasa mama, kwa sababu hujui kitu chochote ambacho kimetokea, tutaongozana mimi na wewe mpaka kituo cha polisi, lakini pia tutapitia pale hospitali uweze kuona kile kitu mwanao alichokifanya. Najua kwa hivyo utatuonyesha pale alipo huyo binti yako Mia, kwa sababu anahukumiwa kwa mashtaka na haya mashtaka lazima aweze kujibu tuhuma zinazomkabili. Tutaondoka na wewe, tafadhali fuata sheria bila kushurutishwa. Twende.
Nilienda pale nyumbani kwako kama ulivyoniagiza, lakini kwa bahati mbaya mke wako kutaka kabisa kuweza kunikubali mimi kuwa mfanyakazi. Alianza kunitizama juu mpaka chini na kuniambia kwamba mimi siwezi kufanya kazi. Tafadhali, mi naomba uweze kuendelea kunipatia kazi yako hapa ofisini. Niko tayari kupika chai, niko tayari kusafisha na nakuhakikishia mazingira yatakuwa ni mazuri kwa pesa ambayo uliokuwa umeniambia. Na iwapo nitafanya vizuri zaidi, basi unaweza kuniongeza hata pesa kidogo.
Okay, tayari alishanipigia simu, na usiwe na shaka, utafanya kazi hapa ofisini kama tulivyokubaliana. Kesho asubuhi utakuja utasaini mkataba na kuanza kazi, lakini tafadhali sitohitaji kuweza kusumbuana na wewe katika majukumu yako. Natumai wewe ni mtu mzima, unajua majukumu yako ni yapi. Utafanya kazi kulingana na vile ambavyo ulivyoomba, sio unafika kazini na kuanza kufanya vitu tofauti.
Bosi, wala usiwe na shida, na kuhakikishia mimi nitafanya kazi kwa kujituma. Nitafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Kila mahali kutakuwa safi, lakini pia chai nitatengeneza kwa wakati. Bosi, nashukuru sana kwa kuweza kunikubalia mimi kufanya kazi hapa, na nakuahidi sitokuangusha. Mimi Kibiriti Ngoma ni mtu ambaye ninafanya kazi kwa juhudi. Asante sana bosi. Nilidhani ningeweza kuikosa hii kazi, lakini bosi umekuwa mwema kwangu.
Kama unavyoshukuru ndivyo ambavyo utakavyofanya kazi. Nadhani mimi na wewe tumeshazungumza kila kitu: mshahara, mazingira ya kazi, kazi gani ambazo unatakiwa kufanya. Nadhani hatutozungumza tena. Na kama ni mshahara, itakubidi uandike akaunti ya benki ambayo unataka mshahara wako uweze kuingia, na utapeleka pale kwa HR, HR atapeleka kwa accountant. Nadhani umenielewa. Basi kwa kusema hayo, ni kuombe utoke.
Asante bosi, nashukuru sana kwa kweli umenifaa. Eti mfanyakazi wa ndani? Yule ni mfanyakazi wa ndani au mke mwenzangu? Kimada wa kisasa ananiletea eh? Anafikiri mimi ni mjinga? Mimi ni mwanamke mwerevu, na ndio maana nimeweza kuishi naye muda wote huo na hajatambua siri zangu. Anataka kuniletea ujinga. Yaani mwanamke amevaa mavazi mazuri kuliko hata mimi mama mwenye nyumba. Eti kaja kufanya kazi na kimini na skonkodiko kavaa. He, jamani, haya maajabu itakuwa maajabu mapya haya. Bila aibu mtu anakuletea mchepuko mpaka nyumbani bwana. Hata aibu haoni. Yaani mbele ya macho yangu yule.
Mama, sidhani kama nimeuliza swali baya. Mimi ninachotaka kujua ni kitu gani mama kinachokupaga makasiriko kiasi hiki? Na licha kuwa na makasiriko mama angu, Mimi ni kijana mtu mzima sasa hivi. Ni vyema nikaelewa chimbuko langu pale nilipotokea mimi ni wapi mama, eh? Yaani mimi nipo naishi tu na siku zote katika maisha yangu mimi nakufahamu wewe mamangu, lakini natambua kwamba kuna familia mzee wangu, hata kama alikufa, kaburi lake liko wapi mama? Ndugu zangu ni wapi?
Naona sasa uweze kuniacha nikaishi kwa amani. Uweze kuniacha nikaishi kwa amani hata dakika moja. Yaani unachotaka tu ni kuweza kuniona kwamba nimekufa, nimenyong'onyea, magonjwa amenipata, nikafa. Ndugu zako uliwahi kuwaona hapa? Waliwahi kukulipia ada? Waliwahi kukutafuta? Sasa hao ndugu zako nao waulizia wasiokuwa na faida ni kitu gani? Huyo baba yako angekuwa ni wa maana sana, ungekuwa na baba yako sasa hivi. Kwa nini uko na mimi peke yangu? Nimekupa kila kitu. Nimekupeleka shule, wewe mjinga mpumbavu mkubwa. Leo unakuja kuniulizia kuhusiana na baba yako. Una akili timamu kweli kwenye kichwa chako?
Sijakataa mama, wewe umefanya mchango mkubwa sana katika maisha yangu, na mimi nashukuru kuweza kuwa na mama jasiri kama wewe. Mama, mimi nilichokuwa nataka tu kujua ndugu zangu ni wapi na baba yangu mimi alikuwa ni nani. Mama, hata kama umegombana naye, lakini nina haki ya kumjua. Najua hakuwahi kushiriki chochote katika maisha yangu, lakini nina haki ya kulijua chimbuko langu mama. Kwani unanifanyia hivi mama? Mimi sio kwamba nataka eti ufe, mimi nakupenda mama.
Sasa kwa sababu umeona hapa mimi sikutunzi vizuri na ukae vizuri, kijana binaa, umekuwa mtu mzima sasa, umemea pembe, unataka kuanza kunipiga mpaka na vichwa, si ndio? Sasa mimi nasema kitu kimoja, nenda katafuta mahali ambapo utakapokaa wewe mwenyewe, utaanza kujitafutia wewe mwenyewe, na katika kampuni yangu sitaki kuona miguu yako. Si unamtaka baba yako? Nenda kamtafute huko, kama wewe unamjua baba yako zaidi kuliko mimi ninavyomjua. Nenda kamtafute huko. Hey, mtafute akusaidie, kwa sababu mimi naona sasa nimeshindwa, na umekaa hapa ukinisokola kila wakati ni kunifuata. Baba yangu yuko wapi? Baba ambaye hajashiriki kitu chochote katika maisha yako.
Ukiwa tayari mama, utaniambia, manake siwezi kuongea sana.
Kwa kweli daktari, mimi sina pesa ya kuweza kulala hapa kwa muda wote huo.
Utaondoka nyumbani, lakini majeraha yakipona.
Hivi hichi kibaba kimenielewa kweli? Sina pesa.
Mage, mimi naanza kupata wasiwasi. Eh? Tumeenda nyumbani tumekaa. Mama hajarejea. Mpaka dakika hii mama hajarejea. Hebu niambie mama yuko wapi? Mia ndo kama hivyo amekimbia au Mia amemuua mama?
Ah, mdogo wangu, hebu tulia kidogo, yawezekana mama labda kuna mahali kaenda. Si tumemwona Mia pale amekuja amebeba tu sandarusi lake na kukimbia. Alichokisema, msalimieni mama na mwambieni kwamba mimi nitarudi, nimeenda kujitafuta. Sasa kweli hapo kweli anaweza kumuua mama? Hapana bwana, mama tu atakuwa amechelewa labda kwenye hizo nani zake. Ni kweli tumeenda kumwangalia shambani hayupo, lakini huwezi kujua mama ana marafiki, labda yuko kwa marafiki zake.
Ni gani hao ambao hatuwajui? Ni marafiki gani ambao mama anaweza kwenda kwao? Wewe nakwambia wewe zembea. Zile mbio alizotoka nazo Mia sio za kawaida. Na mimi nakwambia tena, mama sio kawaida yake kukaa nje mpaka saa hizi. Shambani hayupo. Tumeenda kwa watu ambao wanakuwaga karibu na mama lakini wamesema hawajamuona. Mama yuko wapi sasa? Mage, ikifika saa 6 sijamuona mama, mimi naenda polisi. Nitamkamata Mia mimi peke yangu.
Hebu twende tena nyumbani, twende nyumbani tukaangalie, labda yawezekana mama amesharudi. Si tuko huku tunabishana na kulumbana, kumbe mama yuko nyumbani. Mdogo wangu, hakuna chochote kibaya kitakachompata mama yetu. Yaani mama yetu ni mpaka ale matunda yetu. Sote tutafanikiwa. Mungu ni mkubwa, nakwambia mdogo wangu, sote tutafanikiwa, japo kijiji kizima kinatupiga vita, lakini tutasimama. Sisi ndio kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu. Hebu twende, wacha hasira bwana, wacha hasira wewe. Huyo Mia kashafika huko mjini, kama nikufika ameshafika, huwa anakaribia. Kwa kweli afande, mimi sijamuona huyo Mia mwanangu, kwa hiyo hata sijui ni kitu gani kimetokea. Kiukweli Mia alikuwepo na mahusiano na kijana wa yule mama ambaye tumemwona pale hospitali, na alibeba ujauzito kwa bahati mbaya. Niseme kwa bahati mbaya kwa sababu kuna siku yule kijana alikuja kumchukua Mia pale nyumbani kwa kumtuma rafiki wa Mia, na alimpeleka Mia nyumbani kwao. Kwa sababu yule kijana alikuwa hamtaki mwanangu, Mia alivyonihadisia ni kwamba alipatiwa maziwa na yule mama mkwe, kitu ambacho kilipelekea mimba ya Mia kutoka.
Kwa hiyo huyu mwanao Mia anaweza akawa alikuwa analipa kisasi. Alikuwa analipa kisasi kutokana na kile kitu ambacho alichofanyiwa. Hapa sasa nimeanza kupata majibu.
Na je, siku hizi za karibuni ulimwona labda mwanao anafanya fanya vitu ambavyo havieleweki? Na ulipotoka nyumbani, je, uliongea na mwanao alikuwepo katika situation gani? Ulimuona sura yake ilikuwa inaongea vitu gani? Unajua kama mzazi huwa unajua.
Kwa kweli afande, Mia alikuwa tu kawaida kama siku nyingine, na sikuona tofauti yoyote. Ndipo ambapo nilimwacha pale nyumbani na nilimwachia kazi mbili tatu aweze kuzifanya, kwa sababu ndugu yake huyu mmoja aliyemfuata huwa ana kitalu chake sokoni, anauza nguo za mtumba, na huyu mwingine bado anasoma, yuko kidato cha tatu anaenda kidato cha nne. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa amebaki nyumbani mwenyewe. Kwa kilichotokea huko nyuma mimi sijui. Ningeweza kumuona na kuongea naye, ningejua ni nini kinachoendelea.
Sasa mama, bila kupoteza muda, kwa sababu umeiona hali halisi, mimi nitakuachilia, lakini tutaomba kitu kimoja kama jeshi la polisi. Utakapomwona huyo binti yako, unatakiwa uwapigie jeshi la polisi simu uweze kuambia, ili tuweze kuja kumkamata mtuhumiwa. Ni lazima aweze kufikishwa katika mkono wa sheria. Unawezaje kumpiga mwanamke mwenzio? Unampiga tena mama mtu mzima yule, angeweza kupasua jicho au angeweza basi hata kumuua. Ingekuwa ni kesi mbaya zaidi. Kwa hiyo mama, tafadhali tutaomba ushirikiano wako.
Na shida afande, mimi niko tayari kuweza kushirikiana na nyinyi mpaka mwisho, mpaka swala hili liweze kufika mwisho. Lakini pia nitaomba yule mama aweze kuadhibiwa, kwa sababu yeye ndo atakuwa sababu ya haya yote. Mama, kwani ulikuwa wapi mamangu? Yaani kidogo tuende polisi. Mage, unaniuliza nilikuwa wapi wakati nyinyi ndo sababu ya mimi nahangaika kiasi hiki? Nimetoka shambani, nimefika nyumbani nataka kupumzika, maaskari wakaja hapa.
Maskari? Maskari wa nini mama? Walikuja kufanya nini?
Mama, hebu tuambie kuna nini kinachoendelea mamangu? Maanake mimi mwenyewe nimepigwa na butwa. Askari nyumbani kwetu kufanya nini? Niliwaambiaje nyinyi watoto msiosikia? Unaona sasa? Mia yuko wapi kwanza dada yenu? Kwa sababu hii kesi ni ya kwake na yeye anatafutwa na polisi, na ndio sababu ya mimi kushikiliwa pale kituoni. Mia ameweza kumpiga mama mkwe wake kidogo ampasue macho.
Unaona Mage, nilikuambiaje? Hawezi kubeba kile kibegi akakimbia namna ile. Kuna kitu tu atakuwa amekifanya. Kumbe kweli. Kwa hiyo huyo mama mkwe wake yuko mautiuti, amekufa ama nini? Kwa nini wakushikilia wewe polisi? Kwani wewe ndio uliyempiga huyo mama mkwe wa Mia? Hiyo kesi si ya wanafamilia. Mia si mwanafamilia mwenzao. Kwa nini wasingemaliza kifamilia? Kwa nini wamekuweka wewe na kwa nini ushikiliwe?
Unasema kwamba Mia ameondoka? Nyinyi watoto nyinyi, nyinyi watoto nyinyi mtanipeleka kaburini. Nimeshikiliwa kwa sababu ya dada yako. Natakiwa niweze kutoa taarifa za sehemu alipo, na nikishindwa sijui nini kitakachotokea. Yaani nyinyi mpaka mnione mimi nimekufa. Yule mama ana makosa kuliko hata makosa aliyofanya Mia, na yeye ndio sababu ya kufanya hayo yote mpaka Mia akafanya kile alichokifanya. Hata kama atakuwa amefanya kitu kibaya kiasi gani, mama huyo mama mkwe naye ameyataka, kayataka mwenyewe kayapata. Lakini mama, askari hawezi kukukamata wewe kwa kesi ya Mia. Mia mtu mzima, hana miaka 12, mtu mzima yule Mia, angemkamata Mia mwenyewe. Sasa na mimi nakwambia tena, nitaenda polisi niwaambie amekimbilia mjini kwenda kuwaombaomba, wakamkamate huko. Wacha kwa kweli mimi nikalale, nimechoka, safari ilikuwa ni ndefu.